Siku chache zilizopita msanii Rayvanny aliweza kutangaza kwamba anamtafuta upcoming yoyote ambaye anajituma na mtu yoyote ambaye anamjua, msanii yoyote ambaye ni chipukizi mwenye anajituma kwa kazi yao na anamwamini sana aweze kumpin kwenye comment ili Rayvanny aweze kumtafuta wafanye collaboration pamoja, aweze kumsupport yeye pia aweze kuamka kimziki. So inaonekana ni kama Rayvanny ameshampata msanii mmoja ambaye wanaenda kufanya collab na yeye. Hata sasa hivi as we talk, nimeona kwenye mitandao ya kijamii especially Facebook ameweza kupost kijana fulani ambaye anaitwa Ally Boy. Ally Boy anakaa ni msanii fulani hivi upcoming ambaye anajaribu kujituma kimziki. So sasa hivi Rayvanny ni kama ameshamchagua na wameshaanza kufanya kazi pamoja, na anytime tunaenda kupata wimbo ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Ally Boy ama Ally Boy akiwa amemshirikisha Rayvanny. Okay? So one of them either, but tunashuku wimbo itawekwa kwenye YouTube queue ya Ally Boy. So sasa hivi watu wamekuja na gumzo nyingi wakiulizia Harmonize kwamba yaani Rayvanny kwamba Mac Voice yuko wapi, kwa sababu aliweza kumsign Mac Voice na kuweza kupromise kwamba anaenda kuchange life ya Mac Voice venye Diamondplatnumz aliweza kuchange life yake, lakini all of a sudden ni kama kitu ili happen, sijui ni Harmonize ama Rayvanny aliweza kukosana na Mac Voice kwenye contract ama nini, ikafanya akamfungia Mac Voice kabisa to an extent Mac Voice angeweza kutoa wimbo yoyote wala kufanya anything. So watu wamejiuliza, mbona usisupport Mac Voice kwanza ajitambue kimziki kabla hujaenda kumsupport msanii mwingine mpya, okay? Na wengine wakasupport hiyo maneno mpaka Diamondplatnumz tuliona alikuja akacomment kwenye hiyo post ambaye Rayvanny aliweza kupost kule nyuma. So sasa hivi nimeona Rayvanny amesha post pale akasema Ally Boy featuring Rayvanny, wimbo inaweza toka anytime kwenye mitandao ya kijamii, okay? So majuzi pia tulimuona Harmonize pia aliweza kupita kwenye nyumba yake akakutana na kijana fulani ambayo kijana kwa muda mrefu sana alikuwa amekaa nje ya nyumba ya Harmonize akiwa anamngojea Harmonize kuitisha support ya kimziki, na Harmonize alienda akasimama pale akamrecord live Instagram akiwa anapiga gitaa yake na akampatia muda ili ajitetee ili mafans wake waweze kumfollow. So sasa hivi tunamuona Harmonize ni kama pia ako na kijana mdogo ambaye anaenda kumshika mkono na kumsupport kimziki. The same to Rayvanny pia ameweza kumshika Ally Boy mkono, na anytime from now wanaenda kutoka na wimbo mpya ambayo inaenda kutoka kwenye mitandao ya kijamii anytime as we speak, because tuliona waliweza kufanya like a cover kidogo ya hiyo wimbo ambao wanaenda kutoa. What do you think about Harmonize na pamoja na Rayvanny kusupport wasanii wadogo? Unaweza niachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.